Kiukweli kwa wanawake nampenda La Bamba.
Natasha mwenyewe bwana, ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliaga sana platform show.
Yaani naona ataenjoy mwenyewe kwa sababu kiukweli ninafuatilia mambo yake mengi, na kipindi alivyokuwa huku nani nilienda, lakini sikupata bahati ya kuongea naye. Ila nilitamani wasanii wengi baadhi majina yao sijawafahamu.
Haujafahamu.
Mimi ninapigiwa tu simu njoo, kwanza 100% nacheza baikoko.
Mm.
Platform Show. Platform Show.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Kwa wale ambao hawakufahamu, hebu wakumbushe jina.
Kwa jina naitwa Mydear Chura, lingine Queen.
Lingine Queen.
Queen Dia.
Okay. Sasa kwa wale ambao kwa sababu Mydear hilo jina kidogo lina utata, hata mimi kulitamka hapa inaweza kuwa ni shida kidogo. Kwa wale ambao kweli hauna mahusiano nao, kweli na wewe wanakuita Mydear hivyo hivyo?
Ndio, kwa nini wasiniite? Wananiita hivyo hivyo.
Hivyo hivyo Mydear. Oh my God. Na labda tuseme kaka nani sijui nani wote wana jina hilo hilo Mydear.
Ndio Mydear.
I say bana, umeona bana anaitwa Mydear kama kawaida, ukimuita kwa jina hilo nafurahi vile sawa sawa. Bana nataka leo hii hapa tutazungumza masuala ya sijui ulidensi wapi, ulijifunza nini, hiyo tushazungumza mengi. Mimi nataka nijue faida unazozipata kupitia dance.
Faida nyingi.
Kama zipi?
Ni nyingi tu kwa sababu ni kitu ambacho yani na enjoy nacho. Yani kwangu mimi naona ni faida nyingi kwa sababu nafanya hivyo na ninapata kile ninachohitaji, napata kile ninachotaka. Kwa hiyo faida ipo kwangu mimi, sio paka wajue kila mtu.
Watu wajue. Si unajua watu wao wanapenda kufanya kitu akishajua bana huku kuna faida. Sasa asipojua kama kuna faida kwa kweli, hata kuja kufanya bana mimi niwe dancer na mimi haiwezekani, lazima tujue kwanza.
Faida kama hapa tulipo ni kwetu, ni kwangu, sawa. Na kuna mambo baadhi ambayo nayafanya kutoka hapa Burundi, Tanzania, ni sababu ya hiyo hiyo mziki. Yaani kiufupi nina biashara zangu zenyewe, nikifanya hichi nafanya hichi, vinakutana hivi, ila yote ni mziki, na sababu yote ya kuwa naenda huku huku ni mziki. Na mafanikio fulani ambayo nimepata kwenye biashara zangu ni mziki pia.
Mziki. Okay bana, nataka kujua sasa kwa sababu wewe ni bidhaa ambayo wasanii wanaitumia tuseme vile, kwa sababu watakuhitaji kwenye video, watakuhitaji kwenye mambo mengine ambayo yanahitaji dance. Nataka kujua wasanii gani ambao sasa hivi tayari wameshakutafuta na umeshawahi kufanya nao kazi au umeshafanya nao kazi au kazi ambazo zipo na zitatoka hivi soon, ni wasanii gani hao?
Kwa sasa hivi ambaye anayenitaka na ni ambaye nitaipiga tarehe ngapi hivi? Msanii nimemsahau jina, lakini tarehe 10 nitakuwa naye.
Nani? Tarehe 10 itakuwa naye. Itakuwa ni show au itakuwa ni clip au clip?
Itakuwa clip. Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakwenda kukifanya kule? Kwa sababu nadhani umesema yeye ameshawahi kuimba nyimbo gani, labda tu nitakukumbusha.
Nyimbo zake mimi sizijui kwa kweli, ila kwa Tanzania ndo ninajua kwa sababu huku mimi ni mgeni, ila ni mzaliwa wa huku. Umenielewa? Lakini mambo yangu mengi nafanyia Tanzania. Kwa hiyo wasanii wengi baadhi majina yao sijawafahamu.
Haujafahamu.
Mimi ninapigiwa tu simu njoo, meneja wangu anapigiwa simu, bwana njoo, kuna kishughuli, kuna sherehe, kuna hivi, kuna hivi, kwa hiyo mimi naenda. Kwa sababu kwanza 100% nacheza baikoko. Yeah.
Mmoja kati ya michezo ambayo nchini Burundi kiukweli bado haijaingia kivile. Hivi hakuna watu ambao wanahitaji kuwafundisha kabisa hapa?
Wanakuja na ninawafundisha,
Na unawafundisha? Tayari uko unao wanafunzi, mbona sijawaona? Hebu nikutanishe nao wanafunzi niwaone, japo niangalie kama na wao wana uwezo kama mwalimu wao.
utauona.
Siku gani?
Nitakwambia.
Utaniambia. Sawa sawa bana, na kwa wale ambao wanatarajia sasa kusema kwamba wanahitaji sasa kufundishwa, wanakupata vipi?
Wanitafuta kwenye WhatsApp, Facebook, YouTube, sasa hivi nipo.
YouTube sasa hivi upo? Unatumia jina gani?
Mydear Chura.
Mydear Chura. Kwa hiyo tukienda kule tutakupata baadhi ya clip fulani ambazo
Zipo, nishaagiza. Kwa ambaye tanani Atanipata.
Na umesema kwamba wasanii wa hapa bado hawajakutafuta na sijui tatizo ni nini, management yako ndio haifanyi kazi vizuri kwa kuwatafuta hao wasanii ili waweze kushiriki kwenye video zao, au tatizo umekwama wapi?
Hapana, sijakwama sehemu yoyote, ila kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri kidogo, kwa sasa hivi ndo nimerudi na nina wiki moja. Kwa hiyo nadhani watanitafuta.
Okay, na wasanii gani ambao unawakubali ukiona kazi zao unatamani bana hata siku moja ushiriki nao ni nani na nani?
Kiukweli kwa wanawake nampenda La Bamba.
Natacha mwenyewe bana, ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliaga sana platform show na la namba la Bamba, nadhani mmoja kati ya watu ambao wana dance vizuri sana, anahitaji kuingia kwenye video yako. Kwa hiyo ukifanikisha hili swala la kushiriki kwenye video yako, kitu gani ambacho utamfanyia?
Yaani naona ataenjoy mwenyewe kwa sababu kiukweli ninafuatilia mambo yake mengi, na kipindi alivyokuwa huku nani nilienda, lakini sikupata bahati ya kuongea naye. Ila nilitamani ningekuwepo hata mimi pale nikacheza, kwa sababu yale waliocheza pale kiukweli ninapenda na mimi yani nilifurahia nayo.
Hivi ushawahi kuona ile video yake ya chumba? Kwa sababu kuna madensa ambao walicheza mle ndani, kama ushaiona hii video hii.
Nishaiona.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama kukosoa au kuongezea, wangefanya hivi ingekuwa ni matata sana?
Yani hapo
Wewe ndio mtaalamu wa hizi kazi, maana kuna vitu ambavyo vilifanyika pale na unavijua.
ndio navijua, lakini yupo sawa, wapo sawa, lakini naomba kama ninaweza kuingia hapo hata mimi pia naweza. Tena nina imani naweza kuwa hata zaidi.
Hata zaidi.
Kwa sababu najiamini ninachokifanya, na huko nilipokuwa nilikuwa nafanya mambo mengi sana ambao ni kupitia mchezo. Mchezo wote mimi nauweza. Nacheza mziki wowote.
Alafu bana baikoko bana ni moja kati ya michezo bana ni hatari sana. Huwa inasumbua sana sana sana, inatusumbua sana sisi akina baba, akina kaka na vijana. Hivi niambie, ushawahi kuletewa malalamiko yoyote yale kuhusiana baada wewe kucheza tu kuna kisa fulani kilitokea?
Ni hatari kwa sababu wapo watu wengi ambao washania, lakini mi sipo huko. Mi ninachofanya nafanya kwa sababu napenda kazi yangu.
Tuambie kuna hicho kisa kidogo bana tu, yani unatufundisha, unajua hayo ni mafunzo unayatoa ujue.
Hamna.
Tuambie bana, mimi nilitokeaga kitu, nilicheza hivi pakatokeaga jambo fulani bana, ilikuwa ni matata sana mimi.
Hapana, tuachie hapo.
Tuachie hapo. Unajua tupe hata kisa kimoja basi, tupe hata kisa kimoja.
Hamna.
Tujifunze kupitia kisa hicho bana. Ikitokeaga hivi tujue namna gani ya kujistiri.
Nilishakwambia tangia mwanzo kuwa mziki una changamoto, na changamoto inajua ni wana. Nimeishia hapo. Nishawahi kuambia. Manake mwanamke kama mwanamke yeye hana changamoto yoyote, kwa sababu pale kwanza ataona wivu. Kwanza akiwa na mume wake lazima aone wivu. Ataona mbona mimi hivi vitu sivijui, yule anavijua. Ataanza kumficha mume wake.
Hivi na kangamoko unaipiga hii?
Yaani utafini nilizaliwa eko nikakulia eko.
Huko huko ndo ulipo. Du, hatari sana bazee. Kiukweli bana, ukikutana densi kama hizi bana, unajua Dar es Salaam michezo kama hii kule ni maarufu na watu wanafahamu, lakini kwa hapa kidogo ni kama nilivyokuambia haijaingia. Unaona, wakimwona mtu ana dance kitu kama hicho, wao kuna simu wanamuweka yani sijui malaya, wanamfanya. Wewe hujai kukutana kama hizi?
Ni changamoto kwenye mziki. Yaani mziki wowote. Yaani sio baikoko tu, mziki wowote. Wakishakuona tu umevaa kinguo kifupi wanajua chambo hicho, lakini hamna. Ni nia ya mtu na akili ya mtu. Kwa sababu mimi kama changamoto ambayo nazokutana nazo ni nyingi sana, lakini ninajua jinsi gani ya kukabiliana nalo. Na kuwa yani nachukulia, yani kwa mimi nachukulia kawaida, siwezi jua kwa mtu mwingine, lakini nishasemwa sana, lakini yote siangalii kwa sababu napenda mziki. Yeye napenda mziki.
Bana, sasa niambie sasa kuhusiana na boyfriend, shemeji yetu sasa. Huyo shemeji yetu kweli ana moyo kiasi gani? Ameshafanya kitu gani sasa hivi? Au hayupo? Yupo.
Akosaje?
Hawezi kukosa.
Hawezi kukosa kwa sababu yupo, ninampenda cha kwanza. Ananielewa, cha pili yani anaisamini hata kazi yangu, anachukulia hiyo ni kazi, namuingizia pesa. Kwa hiyo inabidi niwe mpole. Yupo na ninampenda sana.
Kweli anaona kabisa unavyonyumbulika pale, mauno unayakata kama yote. Anaangalia tu.
Au kuna clip kabisa huwa anaposti na yeye anaposti.
Ndio anaposti.
Huyu jamaa wewe na mimi namvulia kofia kabisa. Mwamba. Kiukweli mimi yani kofia naweka chini. Na kitu gani ambacho huwa unakifanya lakini kinamkwaza huwa anakuambia bana hapa kidogo?
Kwa yeye hakuna, kwa sababu nimuelewa sana.
Hamna.
Yaani sijaipata.
Alafu changamoto za sisi kina kaka, maana tukishapata namba tutaanza zile zetu zile misele. Hivi wapo hao watu kama wa design hiyo wanakusumbua?
Wengi sana.
Unafanyaje sasa?
Nafanyaje? Sina block.
Kwa hiyo
Ananisumbua, namweka nani? Nyuma mgongo.
Du, hatari sana. Kwa hiyo hujawahi kugonganisha makaka wawili watatu wakagongana kwenye chumba kimoja au tuseme nini na nini?
Haiwezekani kwa sababu yupo mtu ambaye ananielewa mimi na namuelewa na ananipenda.
Haiwezekani.
Yeah.
Bana, umesema Natacha, tumalizie msanii mwingine ambao unatamani kufanya naye kazi au unampenda, unafurahia kazi zake ni nani na nani?
Fizo.
Fizo. Kwa hiyo unatamani uingie. Maana unajua Fizo yeye nyimbo zake nyingi sio japo akiwa ameshirikisha wale wasanii wake ndio unakutana nyimbo kweli yeye ni suguagaga kweli, anasugua kweli kweli. Kwa hiyo natamani uingie kwenye video yake. Lakini hauna mawasiliano naye au management nzima pale?
Hapana. Mimi simekuambia mimi ni mgeni. Kwa hiyo bado sijajuana na watu wengi.
Ukiachana na Fizo hakuna mwingine?
Kuna mmoja hivi. Simkumbuki jina lakini niliona mweusi, ana rasta hivi, dread.
Yupoje? Dread.
Tena yupo na madensa. Huwa anaimba sana nyimbo za Shamsham.
Dread machamcham ni nani? Hawezi kuwa nani huyu jamaa huyu? Anaongea kibongo bongo sana huyu.
Hata Kiswahili chenyewe hawezi.
Hata Kiswahili hajui.
Anaimba nyimbo za kutulia sana.
Za kutulia.
Ningekuwa karibu kidogo ningeweka muziki ukausikia.
Yaani hakuna hata nyimbo moja unaimba ushakamata kamata nini?
Hapana, lakini anaimba kama na sijui.
Anazao za kudensi, anaweza kuchangamka.
Ndio.
Ungetaja nyimbo yake moja ningemsoma huyu.
Wewe nitajie.
Da. Mimi kuna jamaa ambaye na rasta Rasti Mbegu, kuna nani tena rasta wanachezaga ngoma za da nani mwingine. Miraculo ana rasta ule Miraculo anakuaga na nani na nyimbo za nani za Shamsham. Sio yeye.
Yupo yeye.
Nani mwingine hapa?
Aseme si mtu yeye anaishi.
Simjui, mimi ni mgeni.
Sidhani kama anaweza kuwa anamfahamu. Bidondo na rasta. Bidondo lakini huwa na nyimbo fulani hivi za kucheza cheza.
Yaani kiufupi basi tuachane nayo. Kiufupi msanii yoyote ambaye atataka au ambaye atakuwa na video yake yoyote ya kuchangamua au ya kucheza mambo ya asili au kuwa nani, sawa, vyote tu sawa, ila vyote nina dance, yani na dance na ninacheza baikoko. Kwa hiyo vyote mimi naweza.
Koko.
Kwa ambaye ataku vyote kwa laki si pesa.
Sugua gaga. Aya, kanga moko. Ayo.
Milioni makaratasi.
Du, hatari sana. Bana, mimi shukrani sana kwa muda wako. Tumeenjoy sana, tumekuja nyumbani kwenu hapa. Umetukaribisha vizuri. Tunashukuru kwa kweli.
Okay, asante pia.
Nadhani siku nyingine tukikuhitaji uko tayari?
Nitawafuata.
Kuna la mwisho ambao unatamani kulizungumza?
La mwisho ni hao wasanii niliowaambia kama nawapenda. Yaani nawapenda na wajue kweli nawapenda kwa sababu nahitaji pia niwe nao karibu, nifanye vitu vizuri kwao ili na wenyewe nani.
Okay.
Sasa yani La Bamba nampenda kinyama, yani nampenda sana.
Hilo nitakusaidia hilo. Nitakusaidia hilo.
Aya bwana, nampenda kwanza anavovaa. Alafu mimi mwenyewe ndo yani napenda sana kusuka kama yeye.
Okay.
Yani kila kitu napenda.
Lakini hakuna kakiduku, anapenda kakiduku sana huyu. Utaweka? Utaweka?
Yani kivyovyote, yani yeye akitoa tu nani akasema my dear, yani sijui nikwambie kitu. Yani hata we wapi nitamfuata, ila sijapataga bahati ya kuwa naye karibu. Hilo tu.
Okay. Bana, mimi nilikuwa natamani sana ungetupa taka step hapo kidogo. Ka kudance, yani kama unatufundisha, unajua kwenye kudance unatupa ile misingi ya mwanzo ile, unaona?
Hata kama tutatamani kuja kujifunza, tuje kujifunza, unatupa kama unajua ukiwa kuna dance unatakiwa usimame hivi, unatakiwa sijui ufanye hivi, tupe hata hiyo kidogo angalau tu kidogo.
Ukiwa unacheza baikoko. Unafanyaje ukiwa unacheza baikoko?
Baikoko mara nyingi sana naonaga watu wana makalio ndio wanatoa sana sana, unaona? Sasa wewe tupe ambayo unaona unajisi yani uko huru. Tupe ka step hata kadogo.
Baikoko.
Hata baikoko haina shida.
Kwa hiyo nigeuke.
Tupe bana. Bana
Hamna sio. Video zangu mnazo nyingi, kwa hiyo mtatuma.
Sawa sawa.
Kwa hapa sijajiandaa.
Haujajiandaa.
Ndio.
Mungu wangu. Tuonyeshe tu kidogo. Unajua kitu gani ambacho nakitaka? Unajua kuna watu wengine wanafikiri bana, hawa watu wana edit, sio yule. Sasa nataka hiyo original mtu ajionee kwa sababu yule dada ni yeye. Unajua kuna watu wabishi kwenye hii dunia. Wabishi kweli kweli. Tupe kidogo. Yaani kama unachangamsha tu. Dakika 0. Basi inatosha, inakuwa imetosha hiyo.
Siku nyingine kweli.
Mungu wangu we. Yaani mashabiki wale wanakaa mkao wa kwa sababu dada si akubali pale. Unajua wanakumind.
Siku nyingine wasijali, siku nyingine.
Wanakumind. Basi jali.
Kidogo tu, dakika 0.
Dakika 0. Unajua
Napata message ambayo ananiambia dakika 0.
kitu, yani kama unatufundisha unajua, kwa sababu dance ni kama elimu nyingine.
Sasa nitachezaje bila muziki?
Hatutaweka muziki. Unajua tutafanyaje? Wewe unatuonyesha, unaona bana hii dance inaitwa fulani, inachezwa hivi, unaachana nayo. Unakuja kwenye bana hii dance fulani, hii ni inaitwa fulani, unatuchezea kidogo. Yaani ni kama unatufundisha kwa sababu tusichanganye mafaili. Inaweza kuwa ni baikoko kumbe ni kangamoko, tuna habari. Unaona? Tupe tufundishe bana. Tufundishe bana baikoko ni inabana.
Sasa nguo yenyewe inabana, siwezi kucheza. Suna
Kwa hiyo ngoja, tuko nyumbani hapa. Unajua tupo nyumbani.
nipe mtandio, nipe mtandio. Nipe rusha.
Unajua hapa tupo nyumbani, kila kitu kipo. Hebu nikushikie basi, hebu nikushikie.
Aishie simu.
Unajua kila kitu kipo hapa ni nyumbani. Funga mlango tusijaze nzi, tusijaze watu.
Ay.
Haya.
Ay.
Karibu.
Ay, kwa hapa niweke.
Tuanze na nini? Ase, mambo ni mazito. Haya, tunaanza na nini? Baikoko tunaanza na nini?
Ningewekea mziki.
Mziki watatupiga copyright hawa.
Okay. Haya, hapa mdogo mdogo.
Okay, twende. Twende basi. Kwa hiyo hii hapa inaitwaje hii? Hii hapa inaitwaje hii? Hii inaitwaje? Hii inaitwaje hii?
Hii mchezo fulani tu amazing wa kiuno tu.
Mchezo wa kiuno tu. Alafu mimi nataka nione Sugwagaga, nasikiaga wanasema Sugwagaga, lakini sijuagi Sugwagaga iko.
Sugwagaga unakaa kama chura hivi.
Sugwagaga.
Nguo inabana.
Inabana Mungu wangu wewe. Sasa tuchenji, tuko nyumbani, tupo nyumbani. Tuna shida gani? Tuko nyumbani.
Inabana nguo. Kwa yenyewe.
Da, ise jamani.
Aya.
Sifaidi mwenyewe na sio tunafaidi. Kwa hiyo hii hapa hii hapa inaitwaje? Naona hii hata kwenye hebu tupe hii. Hii inaitwa, tuambie na jina lake hii. Naonaga sana hii. Hii inaitwaje hii? Hii inaitwaje hii?
Bwana
Hii inaitwaje hii? Tuambie hii inaitwaje?
bwana
Naonaga sana hii yani makalio kuna kwani hatari.
usijali, juma ngapi wataona, nitakupa video zangu tutafanya.
Sawa sawa. Bana, shukrani sana hata kama hii hata hii umekataa kutupatia kile kuhalisia. Sawa, tunashukuru na hii.
Mimi nitawafuata.
Okay. Bana, shukrani sana.
Haya, asante.
Tusalimie basi, tusalimie watu basi. Wasalimie.
Habari zenu.
Mashabiki wa platform hao.
Mashabiki waendelee kuniangalia na nadhani mwaka nitafanya mambo mazuri ambayo yanastahili.
Okay. Okay. Bana, shukrani kweli kweli. Nimeenjoy kwa kweli. Show ilikuwa kali kama yote. Bana, mimi sina la ziada bana, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Ni platform show bana, Mydear kama ulivyomuona hapo.
My sweet.
Aha, unasikia hilo jina hilo? Mambo ni mazito sana. Bana, nikwambie tu kwamba ni mmoja kati ya madensa ambao wanajielewa, wanajua kudensi, na vile vile Natacha kama ulivyomsikia ni mmoja kati ya watu ambao wanakupenda na anahitaji kushiriki kwenye ngoma yako. Kwa hiyo Mfikirie, mfikirie, mfikirie. Nimemsikia na amemtagi vile vile Big Fizzo. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nikutakie tu kutazama kwema kwa vipindi vyote ambavyo vinatokea hapa Platform Show. Mimi ni mfano mtangazaji.
Platform Show. Platform Show.